Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Katika suratu Shu'ara imekuja wa awfu al-kaila wala takunu minal mukhsirin, timizeni pishi na wala msiwe ni katika wenye kupunja. Wazinu bilqistasi almustaqim, na pimeni kwa mizani ya uadilifu. Katika Shu'ara imesema hivyo. Katika suratu Hud alipokuwa akimuelezea Nabiullah Shuaib, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, anasema Hud aliwaambia wala tanqusul mikyala wal mizan, msipunguze pishi na mizani. Inni arakum bikhair, hakika mimi nawaoneni nyinyi katika khairi. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na hakika mimi naogopea juu yenu adhabu yenye kuwazunguka. Wa ya qaum, enyi jamaa zangu, aufu almikyala walmizana bilqist, timizeni mizani au pishi na mizani kwa uadilifu. Hata sisi tumeamrishwa hilo na Mtume ametusomea hizo aya katika suratu Al-Isra, baada ya kusema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan wa awfu al-kayla idha kiltum wazinu bilqistas al-mustaqim, pimeni mizani kwa kaili. Na katika Suratul Mutaffifin imeteremshwa na jina lake ndio hilo hilo, sura la wenye kupunja vipimo. Wailul lilmutaffifin, ole wao wale wenye kupima, wenye kupunja vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnas yastawfun, ambao wanapojipimia wao kwa watu wanatimiza. Yani wale wachuuzi wanapokwenda kule mashambani au wapi kwenda kununua bidhaa, wanatimiza. Angalia bwana, usipunje hapo. Anakuwa makini kabisa, apimiwe, asiibiwe na wale wakulima, kama ni mahindi, kama ni mtama, kama ni mchele, maharage, anahakikisha kwamba wanapima sawa sawa, hataki kuibiwa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, sasa hapo na wanapopima wao sasa kwa pishi au wanapopima kwa mizani, hapo sasa wanafanyaje? Yukhsiruna, ni wanapunguza pale, wanawapunja watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hivi hawayaqini wao, hawadhani kwamba wao ni wenye kufufuliwa kwa ajili ya siku kubwa, siku watakayosimama watu mbele ya Bwana wa viumbe? Hawaijui siku hiyo. Wafanya biashara ndio wanaambiwa hapa, kazi yao kutingisha mizani, kifika gaa imegongwa hivi tayari imejaa, ondoa, kumbe kati ya ngumi yake pale. Wanawaibia watu sana. Ukitaka kilo 200 utapimiwa kilo 180. Ukinunua kitambaa ukigeuka hivi badala ya mita 1.5 na robo, robo ishaondoka. Sasa hawa jamaa walikuwa na tabia hiyo, hawa watu wa Shuaib. Lakini hili pia katika umma huu lipo, lile la watu wa Luti lipo tena hapa, liko rasmi katika umma huu sasa hivi, kwa maana kwamba linarasimishwa na watu wa viongozi wa nchi wanalazimishwa. Mpaka kuna kiongozi mmoja wa Kiafrika akamwambia kiongozi mmoja wa Ulaya, basi mimi nataka kuoa wewe. Oh, ruhusini ruhusu ndoa za jinsia moja na nini ili wapewe misaada. Basi mimi nataka kuoa wewe. Usemaje? Yani dunia imefika kiwango hicho. Sasa hilo lipo, na hili la watu kutapeliana na kufanya ghishi katika bidhaa pia nalo lipo, na kila siku zinavyozidi kwenda lazidi kasi, linakuwa tu. Allahu almusta'an.